Vipi kinaendelea nini? Hebu kwanza subiri kwanza.
MWANGAZA, mwangaza, mwangaza sioni. Mwangaza, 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 mwangaza umepotea. Mwangaza, nini inaniumiza? Nini inanishangaza? Nini inaniliza? Kila mboni naposhindwa kuona. Nini nafanya nawaza? Nini mwanga imepoteza? Mpaka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza. Mwangaza, mwangaza, mwangaza sioni. Mwangaza, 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 mwangaza umepotea. Mwangaza.
Nataka nichane, si unajua zile?
Chana hapo yenye dua bila kupingwa unyama.
Au vipi eh?
Yeah.
Etikeli hapo wenyewe. Oya, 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 oya. Oya kwanza mjusi sina masiala. Oya wauni hatuna pa kulala. Tupo mtaani nagongea na sigala.
Uya.
Kila mtu tukimwona kwanza tunamwona gafala.
Uya.
Oya eh.
Uya. Chei wasi unyama unyamani bila kupingwa hapo yenyewe.
Oya. Kazi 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 ya mtu lawama.
Ile ile.
Ndonga bichwa, ndonga sefuri afu tunaishi kibosi. Wewe mbona kama hivyo mwanetu? Kimya tu mwanangu, sina pauka hapa napiga makelele kibichi boy mdogo mtoto wetu. Afu wewe kimya tu mwanetu nini sasa? Wewe unachukua baridi? Wewe sio ngombe kitu mwanangu, nitakusalandia, wewe nitakutoa damu mdogo wetu. Oya mimi sichekeshi mwanangu, nacheka mara moja ile hii inatosha. Usichukue baridi.
Oa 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 oa. Tulia basi hapo yeye bwana, kwa hapa tupo ugundini hapa Yesu unajua. Hapa nyungu muda wote wanapita. Wanapita kaa vipi hapo nye minya mwanangu, mbona kele kama hivyo mwanangu, tili tala basi hapo nye minya babu kwenye gia.
Unafeli mwanangu, aelezea nini tatizo sasa? Mbona uongee unabwaka bwaka ndo nini sasa?
Sikia sasa. Wewe mwenyewe unaelewa. Yaani wewe ndo kontao katika hili. Alafu dakika za mwisho jambo dogo tu linakushinda. Shida nini kwani? Mimi nilivyoondoka yule binti simemba mmemua.
Sasa unaongea nini mwanangu? Sisi tumechukua mwanangu, tumefinda, tumekinda bado poa tu. Na tunaishi kibosi, si unajua zile? Tatizo nini sasa mjomba?
Sasa usilolijua, yule binti hajakufa. Isitoshe yule binti amesaidiwa na kakangu na vinavyoongea ipo nyumbani. Na vinyi mnakaa mnaimba tu hapa mnajiachia.
Wewe unasemaje mwanangu wewe? Anaponaje sio kwa mfano mwanangu? Wewe unashuka baridi wewe mdogo wetu. Oya sisi tumekinda tumeponda na kila kitu. Oya, tumedhibiti engo zote mwanangu, si unaelewa zile? Wewe unasemaje kapona? Kaponaje sasa mbona kama hivyo? Iligoma lishakuwa buruda, si unajua zile? Kwa hiyo mwanangu nakuachia kazi na maagizo kamili wewe. Ukinifelisha mwanangu tunakanyaga sisi, si unajua? Fanya mazingira, umalize ngoma na kila kitu. Na kuachia majukumu. Oya, kaingia kwenye mdomo wa mamba, fanya kweli.
Amini ya jeshi langu. Si unaniamini? Amini. Mimi nitamaliza kila kitu yani.
Wa familia alituingie basi.
Bali tuweze.
So thamani yani hata utu wangu sionekani kwa macho ya wenzangu, nawoga sana hata kwa njozi zangu. Hii nini nini inaniumiza?
Nini inanishangaza, nini inaniliza, kila mboni naposhindwa kuona. Nini nafanya nawaza, nini mwanga imepoteza, mpaka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza, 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 mwangaza
Mke wangu vipi?
Nimeibiwa.
sioni.
Nimeibiwa simu.
Malaria. Tatizo nini?
Nimeibiwa.
Nimeibiwa. Unataka kusema hadi simu yangu haipo imeibiwa?
Simu zote nataka nipeleke chaji. Niende dukani nititie chaji. Nimeibiwa.
Nini? Anataka nifanye nini mpaka nielewe? Mjusi! Mke wangu, dakika moja.
Urudi na simu yangu huko. Hey.
Mjusi! Mjusi! Mdogo wangu, nikufanyie nini mpaka uhisi nakupenda? Yaani wewe umefikia kunifikia unataka kunigombanisha mimi na mke wangu. Mjusi!
Sijui kagusa ukutani. Sasa hapa dadangu, kuna huu uji. Pate kwanza uji sawa? Ni wa moto lakini. Pole sana.
Umeniwekea chumvi.
Nimeweka chumvi. Hebu onja kwanza. Kama utanani. Huo mkono si bado unauma. Vipi sawa? Kunywa, jitahidi. Sio moto. Natakiwa ule. Alafu ukumbuke kumeza dawa, sawa? Nakumbuka zile dawa ambazo daktari amekuandikia zile. Akasema amesisitiza natakiwa ule sana, sawa? Jikaze. Kunywa, kunywa dadangu, kunywa. Usijali utapona. Pole. Dada, samahani lakini nilikuwa nahitaji kujua ni nini hasa kimekukuta mpaka umefikia kuwa na hali hiyo ya majeraha, kwa sababu sio kawaida hivyo ilivyokukuta, ni mtihani kwa kweli. Kwa hiyo natamani kujua angalau ndugu zako ni akina nani, tuone ni jinsi gani naweza nikakusaidia. Ila tu nikwambie kwamba huku sehemu salama, kuwa na amani. Ni hivyo tu dadangu, kama unaweza ukaniambia ingekuwa vizuri zaidi.
Lashi mjukuu wangu, nimekuita hapa unisikilize kwa makini.
Bibi. Ndiyo bibi.
Hapa kuna binti, kama binti Aisha dada yako, nataka umuoe.
Bibi unasema?
Nasema hivi, huyu binti aliyokuwa humu ndani naomba umuoe.
Bibi, sijakusikia vizuri ama mimi kichwa changu ndo hakiko sawa?
Kipo sawa kabisa, kwa sababu nachokwambia hivyo, huyu binti wewe sio dada yako baba moja wa moja, wala hukumpata sehemu ya aina yoyote kwenye ukoo. Huyu binti mimi nimemuokota njiani, Na nataka nikupeni usia. Mimi penginewe naweza nikaongea hapa leo, pengine muda huu naweza nikafariki. Kwa hiyo mkiupata usia makini, nafikiri mtaelewa. Kwa hiyo yule dada yako yule, sio kama dada yako mmezaliwa pamoja, hapana. Yule dada yako nimemuokota. Sijui umenielewa.
Nakusikia bibi.
Natoka zangu shamba na rudi, yule dada nikamkuta njiani, huyo binti wako Aisha. Kumkuta njiani kitoto kinalia. Ninavyomuuliza hanipi jibu sahihi. Kwa hiyo nikaona mimi nichukue nimuhifadhi nyumbani. Nimekuja hapa kweli nimemlea. Na kama nimemlea mpaka kafikia umri huu. Yaani katika kulea kwangu nilikuwa katika kipimo. Huyu mtoto nayemlea jeuri au mtu mzuri? Kwa kusema ukweli, mtoto nimemlea malezi nayoyataka mimi. Naye amenifuatilia. Hakunikana hata neno moja. Kwa hiyo mpaka dakika hii nimeona muoane.
Je, bibi, huyu Aisha yenyewe umezungumza naye?
Nitaongea naye tu atanielewa.
Nawoga sana hata kwa njozi zangu. Hii nini? Nini inaniumiza? Nini inanishangaza? Nini inaniliza? Kila mboni naposhindwa kuona. Nini nafanya nawaza? Nini mwanga imepoteza? Paka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza, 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 mwangaza sioni mwangaza.
Oya mwanangu atuchekelei. Si unajua zile? Tula mwanangu. Oya ule mbichi boy pale nyumbani, si unaelewa zile? Iligoma kaitoa Omani. Kwa dadake sijui dadake gani, sijui mwanangu anafanya kazi kwenye makampuni huko, si makampana, si makampele, si unajua zile? Lakini si mnaishi naye. Si unaelewa?
Oa mjusi.
Oya umeona michuzi hiyo? Hiyo ni kazi ya blaza, si unajua?
Sema sikiliza wewe la bange ujue tu hapa ipo ujue. Oa, weka mkubwa ujue.
Ah, uswali utaishi nao kibosi, si unajua zile? Swali usubuhi. Oa, hiyo wanangu ugana wapi? Ugana Chiteli, si unajua zile? Ng'onda mwanangu. Kwa mchizi wote umebaridi kwa nyumbani au vipi? Wewe mdogo wetu unafeli wewe ujue. Wewe unafeli mwanangu.
Mjusi. Wewe mwenyewe unaelewa si mazingira yetu iko kitu gani? Mbona feli sasa? Mule.
Sasa baridi mwanangu umefanya vizuri, si unajua mdogo wetu? Usichekelee bana tana nuna. Sura kavu. Shika goma tupite hivi.
Sasa.
Habari za asubuhi.
Kwema, niambie.
Kwema, lakini umeamka salama?
Hivyo kunidharau kweli?
Nimekudharau nini sasa? Mimi nishawahi kukudharau kweli mpenzi wangu?
Yaani wewe unanidharau na bado unaendelea kunidharau. Kwa sababu hivyo kumleta mwanamke ndani kuishi naye kama mke wako.
Ah, hapana, unakosea. Kweli ninaishi na mwanamke, niko na mwanamke pale. Nimemsaidia, hiyo binti nimemsaidia, nimemuokota. Alipatwa na matatizo, nimemchukua, nimemweka pale ndani. Lengo kumsaidia tu katika kipindi hiki ambacho yeye yuko na hali ile. Lakini sio kwamba yule binti mimi ni mwanamke wangu, hapana.
Eti msaada. Umemsaidia wewe mwenyekiti wa kijiji? Paka umsaidie huyo mtu. Watu wote hapa kijijini uwezo wa kuwasaidia, paka umsaidie mwanamke umweke ndani uishi naye kabisa, ndio msaada unavyoona wewe. Kama sio dharau.
Lakini mpenzi wangu, yule binadamu tukawa binadamu wengine, anahitaji kusaidiwa. Tunafanya hivi sisi binadamu ni utu, unaona?
Kwa hiyo hata wewe maanake unaweza ukapata na shida na ukahitaji msaada vile vile ukasaidiwa.
Sikiza nikwambie Masco, usinifanye mimi mtoto mdogo. Umenielewa? Najua data zako zote ziko hapa. Kama umemchukua mwanamke unaishi naye ndani kama mke wako. Najua siku nyingi una wiki sijui na miezi kibao. Nikija mimi unamficha ficha.
Sasa unaposema hivyo na maana gani? Nimekueleza ukweli wote kwamba yule binti mimi nimemsaidia tu. Wewe usiponisikiliza mimi mpenzi wako, nani ambaye atakupa maneno ambayo wewe ukamsikiliza? Ukiondoa mimi. Kwa nini unashindwa kuniamini mimi?
Najua kama una mwanamke ndani. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Sasa sikiliza. Chagua hili moja kati yangu mimi na yeye. Nani mwenye thamani ya kuingia ndani kwako kufanyia mahitaji yote?
Wewe ndo mwanamke wangu wa pekee na unajua nakupenda sana.
Yaani mimi nakaa nyumbani siku zote, naingia kwako usiku natoka usiku. Nalinda heshima. Baada ya kukaa kufikiria mimi unaniingizaje ndani kwako tuishi kihalali, wewe unakaa unachukua wanawake unaingiza ndani. Sasa leo mimi nakuja huko huko. Nikimkuta wewe mwanamke utanieleza mimi ni nani.
Yaliyomo ndani ya moyo wangu yanazidi uwezo wa kichwa changu, na ngoja labda aninusuru Mungu. So thamani yani hata utu wangu sionekani kwa macho ya wenzangu, nawoga sana hata kwa njozi zangu. Hii nini nini inaniumiza, nini inanishangaza, nini inaniliza kila mboni ninaposhindwa kuona, nini nafanya nawaza, nini mwanga imepoteza, mpaka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza, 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 mwangaza sioni, mwangaza, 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 mwangaza umepotea,